Qur'ani ni amani, tulinde amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa Mwananyamala Hospitali Dar es Salaam, ambapo kuelekea siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutakuwa na mashindano makubwa ya Qur'an tukufu ya mkoa huu wa Dar es Salaam, ambapo yanaambatanisha wilaya zote tano za mkoa huu wa Dar es Salaam. Haya mashindano yanaandaliwa na taasisi yako pendwa ya Ashabul Kahfi Islamic Center chini ya usimamizi wa Shekhe Haruna Mustafa Mbese. Tumekuja hapa Mwananyamala kuzungumza na wakazi wa hapa kuelekea siku hiyo, wamejipangaje na wana yapi ya kutuambia. Pia nikukumbushe, hii ni miaka 10 toka yalipoanza haya mashindano. Kwa hiyo tukasikilize pia wadau wao Mwananyamala kuelekea siku ya mashindano, wamejipanga vipi na wana yapi ya kutujuza. Utakuwa nami Amishamte mwanzo mpaka mwisho, na hii ni AKIC TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina naitwa Amishamte kutokea AKIC TV.
Naam.
Na kuelekea siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 kutakuwa na mashindano ya mkoa huu wa Dar es Salaam.
Naam.
Ukiwa kama mkazi wa Dar es Salaam, kuelekea siku hiyo ya mashindano ya Qur'an tukufu ya mkoa huu umejipangaje sasa?
Kwa kweli tunamwomba Allah kwanza atuwezeshe, atufikishe kuweza kufika siku hiyo. Kwa hiyo ni siku kubwa sana kwetu sisi Waislamu, na ni Qur'ani ndio mwongozo wetu na hadithi za Mtume ndio zinazotuongoza. Kwa hiyo mimi najiandaa, namuomba Mwenyezi Mungu aniafikishe kufika siku hiyo, insha Allah basi itakuwa mapema tu katika wale watakaohudhuria katika hadhara hiyo.
Na siku hiyo hakuna kiingilio, ni bure kabisa.
No.
Na maana una lipi la kuambia wadau ambao wako nje ya Dar es Salaam?
Mimi najipa kwa kuambia, hebu sisi Waislamu tuamke. Sisi Waislamu tuamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishalisema zamani tu katika ndani ya Qur'ani, alisema walan taradha anka alyahud wala nasara hata tatabia millatahum, Mayahudi na Manaswara hawatakuwa radhi mpaka tufate zile mila na desturi zao. Sasa leo tunaona Muislamu anatoka Mbeya kuja kuangalia mpira Dar es Salaam, Muislamu anatoka Shinyanga kuja kuangalia mpira Dar es Salaam. Kwa nini Muislamu usitoke Mbeya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaja kwenye mashindano ya Qur'ani? Ni fadhila nyingi sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hapa duniani sisi ni watu wa kupita. Unaona, hatujui kamba yetu inakatikia wapi, kwa sababu hii ni siri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, kwa hiyo mimi nawakumbusha na kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu, tuzikimbie zile mila za Mayahudi na Manaswara alizozungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Kwa hiyo Muislamu wa Mbeya, Muislamu wa Tunduma, Muislamu kama unatoka Tunduma kuja kuangalia mpira Dar es Salaam, ni mambo ya Kiyahudi na Manaswara. Unaona, kwa hiyo hivi Waislamu tukumbuke Mungu anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hebu tushindane katika mambo ya khairati, tushindane na washindane katika haya. Kwa hiyo Muislamu utakapotoka Mbeya, utakapotoka sijui Morogoro, utakapotoka sijui kusini kuja kupata mashindano ya Qur'an, una thawabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nawakumbusha na kuwahusia ndugu zangu Waislamu, tuwe mbele katika mambo ya khairati.
Naam, Faza, ni mwaka wa 10 huu sasa umetimia toka yalipoanza haya mashindano ambayo yanaandaliwa na Rais Ashabul Kahfi. Una lipi la kuambia waandaaji wa haya mashindano?
Kwa kweli wameleta fikra kubwa sana. Na mimi kwa pamoja nasema kwa umoja wangu nasema Mwenyezi Mungu yani awazidishie khairi na kuweka katika vile viunga katika viunga vya peponi. Kwa kweli wametoa fikra nzuri sana, sababu Mwenyezi Mungu ametuagiza katika haya, basi tunapokuwa na nafasi ndani katika dunia hii mgongo wa ardhi huu, basi fanya yale yanamridhisha Allah na kuyaacha yale Mwenyezi Mungu ambayo hakuwa hayuko radhi nayo. Kwa hiyo katika kuyaandaa haya mimi nashukuru sana ndugu zetu wale walioandaa haya leo na kesho kutwa, Mwenyezi Mungu awape khairati kwa kweli. Ni jambo kubwa sana wamelifanya.
Mimi naitwa Shamsi Saidi Langi.
Naam, Sheikh Shamsi, kuelekea siku ya tarehe 8 katika haya mashindano ya mkoa huu wa Dar es Salaam, umejipangaje na una lipi la kuambia wadau wengine?
Mashindano ya Qur'ani kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam na kwa Waislamu wenzangu, kwanza nawashukuru waliokuwa wamejiandaa kwa mashindano haya, na lingine nawapongeza vile, na vile vile naomba kwa sisi watu Waislamu, wananchi tuliokuwepo Dar es Salaam na waliokuwa mikoa mingine, wasikose kuja kushiriki mashindano ya Qur'ani. Kwanza ni muhimu, naona, halafu yanatupa upeo wewe si Waislamu.
Una lipi la kuambia waandaaji wa mashindano, kwa sababu huu umetimiza mwaka wa 10 wa maandalizi ya mashindano kwa mkoa wa Dar es Salaam? Una lipi la kuambia Ashabul Kahfi?
Kwanza nawapongeza, huu ni mwaka wa 10 mashindano ya Qur'ani, na naomba waendelee na mashindano hayo, wasiyafupishe.
Kabisa.
Wanatuendeleza na tunakuwa na upeo sisi Waislamu.